Lakini mimi sio mpenzi wa Mfalme Sultani filamu hiyo. Lakini wakati anakufa Shahzadi Mustafa, mimi nilikaa kwenye kioo. Yule bwana hadi wanamweka kitanzi, anakukuruka, anawapiga maskari wale. Maskari hawajanyanyua gongo kuwapiga au kumpiga yule bwana mkubwa Shahzadi Mustafa. Lakini askari zako vidole wanapiga sana. Kwa ni kuombe ili ulibebe, na sisi Vingunguti imetulia, hawa vidole hatuwahitaji. Jeshi la polisi sisi tunaliamini, halina shida. Ukitaka upelelezi, mnao watu wa ubuyu wa kuwatumia kina Elvis, kina Mtuma, mnao kina kakangu hawa mwenyekiti Chande, mnaweza mkatumia. Tunao walinzi shirikishi, mnaweza mkatumia. Lakini askari vidole imefikia mara wana michezo kama hujui, wanacheza 6 6 au 7 kwa hela za dhuluma. Kwa hiyo ili uweze kulifanyia kazi. Halmashauri ya Manispaa ya Ilala bado ipo chini yangu hadi nitakapokuja kuikabidhi. Kwa nikasema nyumbani ni nyumbani, lazima tuje tuzinduane pamoja na waliko wa maeneo mengi sana. Lakini kipekee afisa maendeleo nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kila ninapopita wanakupongeza sana, Makoe, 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 Makoe. Na mimi nikuhakikishie utaendelea kubaki kwenye nafasi yako kwa sababu tupo tutakao kutetea. Lakini vile vile nikupongeze dada yangu Masaga, ni mwenyekiti wa vijana, namna ulivyopambana na hapa kina mama wote wanakufurahia. Sasa sijui kama mwenzangu katika milioni 30 na laki sita ulivuta kidogo au vipi? Lakini kelele zimekuwa nyingi sana, watu wanakufurahia, nashukuru. Mwenyekiti wa jukwaa la wilaya, tunakushukuru sana kwa kazi ambayo mnaifanya kwenye manispaa. Mungu awabarikini sana sana sana. Lakini kipekee Mheshimiwa Makoe, mimi niombe msamaha kwa afisa wetu maendeleo. Wakati hili zoezi linaanza, wengi walijua pesa ni za nesi, wanaliwa 30,000 yao na wanaona kama vile ni miujiza, na wakaamini kwamba siasa ni uongo. Huyu mama alitukanwa sana, alikashifiwa sana, lakini kwa vile kwa anajua anafanya kazi ya Mungu, aliweza kuvumilia na hadi leo watu wamepata pesa. Nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, muda umekwenda na mimi nitaka nizungumze mambo mengi, lakini muda sio rafiki. Lakini nitangaze tu, Manispaa ya Ilala imeiteua kata ya Vingunguti, hawa wajane watakuwa ndio mabalozi wa manispaa wa kata zote 36. Kwa hiyo tutawatumieni kama wawakilishi kwenda maeneo mbalimbali, na ikimpendeza Mungu, ikimpendeza Mungu, niseme nisiseme, nitakwenda Dodoma. Sasa kuna habari nimezisikia, na mwalimu nisikize kwa makini sana, pamoja na washukuruni kwa kunipa shati nzuri kama zawadi. Pamoja wengine wanalalamika kwamba Kumbilamoto ananufaika na wajane. Kweli nimenufaika, shati nalo hili. Sasa kuna watu wamejitolea kuoa wajane, mnakataa kuolewa. Kwa mwalimu, mimi nikuombe, weka matron kazi yao kuangalia wajane, na hapa natangaza kwa wanaume, ukiona mzigo wowote pale umeuafiki, muone mwalimu wao. Mwalimu simama mbele wa kuona. Sasa wewe unachokifanya, piga misele yako, pointi utakaye pointi. Ukimwona hataki kukubali kuolewa, muone mwenyekiti wa wajane au mwalimu wao. Simameni mwenyekiti na walimu wakuoneni hapo. Na nyie mkiona mtu hataki kuolewa, mchekecheni kwenye ujane, huyo hatakiwi, anaondoka. Na habari nyingine, Mheshimiwa Katibu, nazisikia mitaani huko, mtu anamwambia mumeo, wewe kwani utakufa lini? Ndugu zangu, tufikie mahala tumuogope Mungu. Kufa ni wakati umeshafika. Sasa isiwe sababu tena tunaombeana sisi wanaume kufa, hapana. Lakini habari njema, wiki ijayo jamaa wanashusha tena mchele. Na mimi una uhitaji vile vile Ramadhani hivi. Kwa Wamenipa taarifa wanashusha mchele kwa wajane. Kwa hiyo hongereni sana kina mama wajane. Na ofisi yao Mheshimiwa Makoe ina changamoto ya feni. Kwa hiyo nimewaletea feni tatu hizi hapa tutawakabidhi. Kwa hiyo wajane hawa hivi sasa sijui kama wanawafikiria waume zao. La msingi waombeni tu dua huko walipo, Mungu awasamehe makosa yao na apeleke paradiso au peponi. Lakini natumaini kabisa mambo yenu yatakuwa mazuri kwa sababu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kakangu Makonda amesema yeye ni muumini wa wajane. Na mkuu wa wilaya mamangu Mjema amesema yeye muumini wa wajane. Na Ramadhani hii nitapiga futari mbili, futari za mama Mjema na futari ya Makonda. Na mimi manispaa si vibaya nikiwalika wajane, au sio eh? Kwa hiyo manispaa tutaandaa futari kwa ajili ya wajane na watu wenye ulemavu na mayatima. Tutakutana pale, tutakutana na kina Azim Dewji.